Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ametajwa kuwa gavana mchapakazi akiwa na asilimia 72.2 ya kura kwa mujibu wa uchunguzi uliofanywa na kampuni ya Politrack Africa. Magavana walioorodheshwa kutokana na utendakazi wao katika sekta za elimu, huduma za maji, ustawi wa miundombinu na ushiriki wa jamii katika kipindi cha miezi 8 iliyopita. Gavana Barasa anafuatwa na mwenzake wa Mandera Mohamed Adan Khalif kwa asilimia 70.2, naye gavana wa Isiolo Abdi Guyo yuko katika nafasi ya tatu kwa asilimia 70.2. Uchunguzi huo ulitekelezwa katika kaunti zote 47 kati ya tarehe 14 na tarehe 31 Agosti mwaka huu.
In matters of approval rating within his particular county, and this particular position was acquired by the Kakamega County Governor, that is His Excellency FCPA Fernandes Barasa, with an approval rating of 72.3%. Now, His Excellency Fernandes Barasa was noted to be involved in several projects within Kakamega County, among them being the lobbying of projects from the national government, such as low-cost housing, also the issuance of assistive devices to persons living with disability. Moving on to the top three, with the third position being held by the Mandera County Governor, His Excellency Mohamed Adan Khalif, who was able to garner 68.7%, an approval rating that was issued to him by the residents of Mandera County who were involved in this particular study. Now, among the top projects that were mentioned and according to the governor was the Elimu Kwa Wote initiative, free education to all secondary school students within Mandera County.